Majina yangu naitwa Emmanuel Paul Swea, mchungaji ambaye nimeokoka, lakini Bwana ameniita niweze kumtumikia kwa kusudi maalum zaidi. Nimekuwa kwenye maombi ya siku 120 na tarehe 25 niweza kumaliza maombi hayo kama kanisa, na Bwana amekuwa akinionyesha vitu vingi ambavyo nimeamua sasa nije na niweze kusema na wewe Mtanzania ambaye unanifuatilia sasa hivi. Jambo la kwanza ambalo Mungu akanipa ni maono. Napozungumza maono, ni jambo ambalo linatokea si kwamba unakuwa umelala. Hapana, ni kitu ambacho kinatokea, unakuwa uko macho na unaona kabisa. Mungu akanionyesha kwa habari ya kanisa la wasagaji. Hebu sema kanisa la wasagaji. Nikaonyeshwa ujio wa kanisa la wasagaji duniani. Kanisa ambalo linakuja duniani lilikuwa lina nguvu, nguvu ya kifedha, nguvu ya ushawishi. Na Bwana akaniambia, Emmanuel, nimekuagiza sema na kanisa langu, lionye kanisa langu, liambie kanisa langu katika jina la Yesu Kristo. Nami nimekuja mahali hapa ili kuweza kusema na kanisa la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana pale ambapo unanifuatilia. Tutakwenda kujifunza kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza na ule mstari wa 28. Maandiko yanasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliyewaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Haleluya, haleluya. Sasa nimekueleza kwamba Mungu ameweza kunipa ama kuzungumza nami kwa habari ya ujio wa kanisa la wasagaji duniani. Na mimi nataka tuweze kuangalia kwanza maana ya msagaji ama wasagaji. Ni maana yake. Tunapozungumza kwa habari ya msagaji ama wasagaji, ni watu wafanyao mapenzi ya jinsia moja. Hawa ni watu wafanyao mapenzi ya jinsia moja, kwa maana ya kwamba hawa ni wanawake ama ni mtu mwenye jinsia ya ke anayefanya mapenzi ya jinsia moja na mtu mwenzake ambaye pia naye ni jinsia yake. Lakini pia naweza nikasema kwamba ni tabia ya wasichana au wanawake kujiridhisha kimapenzi wenyewe pasipo kuhitaji mwanaume. Kwa hiyo mtu anapofanya haya mambo ama mtu anapokuwa anafanya hivi vitu, kwa maana ya kwamba yeye ni jinsia ya kike, anafanya na jinsia ya kike mwenzake, maanake huyu sasa ni msagaji. Wasichana hawa ama wanawake hawa hutumia, vipo vitu ambavyo wanavitumia. Wakati mwingine mtu anaweza akatumia vidole, anatumia ulimi na hata sex toy. Ni baadhi ya vitu ambavyo vinatumika. Washiriki wa tendo hilo huathirika kisaikolojia. Yaani mtu anapoanza kufanya tendo hili ama anapokuwa mshirika wa tendo hili, kwa maana kwamba kufanya mapenzi ya jinsia moja, ama yeye mwenyewe kutumia mikono yake, vidole vyake, kutumia sex toy, huyu mtu anakuwa mwathirika wa hili jambo. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, anakuwa mwathirika na lile jambo, nasema kwamba linakuwa linaota mizizi ndani yake kadri siku zinavyozidi kukua. Kwa hiyo hata kama alikuwa kwenye ndoa, mtu huyu tutarajia kwamba ni lazima atachika tu, atachika tu. Kwa nini? Maana yake tendo hili hupelekea mtu kuchukia ndoa, hupelekea mtu kuona kwamba hata anaposhiriki tendo la ndoa na mume wake, maana yake hafiki kwenye viwango vile ambavyo kama yeye ataamua kufanya na mwanamke wa jinsia kama ya kwake. Kwa huanza kuharibu. Kwa nini? Ndani yake tendo hili lina roho ya mpinga Kristo, na ndio maana linakuja kwa nguvu duniani, na ndio maana linakuja likiwa na ushawishi wa fedha, na limeharibu watu wengi mpaka sasa ninavyoongea na wewe mahali hapa ama napokufundisha. Haleluya. Walioanza mchezo huu wakiwa kwenye ndoa, mara nyingi hujikuta wanaachika au kuomba talaka na kuishi maisha yao. Mara nyingi walioanza mchezo huu, na hata kama alianza kabla hajaolewa na akaolewa, akaendelea kushiriki mchezo huu, na hata kama aliolewa akiwa hajui mambo haya, lakini akajikuta ameanza kushiriki mchezo huu, maana yake atajikuta tu anashika ile roho ya talaka itakuwa ndani yake. Kwa nini? Ni moja kati ya vitu ambavyo mtu anayeshiriki tendo hili humfanya asikae kwenye ndoa. Kwa hiyo atajikuta anaomba talaka, na ndio maana leo talaka ziko nyingi sana. Kwa kuangalia asilimia kubwa wanawake wanahitaji kuachana na wenzi wao wa maisha yao. Unajiuliza nini nyuma yake? Na mara nyingi sana mwanamke anapokwenda kufanikiwa na akawa na nguvu za fedha, mara nyingi sana na akajikuta ameingia kwenye mchezo kama huu, kamwe hawezi akakaa kwenye ndoa, kwani ni roho ambayo inahakikisha mtu inamuondoa kwenye ndoa ili abaki kama yeye na afanye michezo hiyo, lakini pia awe sehemu ya memba ama awe sehemu ya kuhani kwenye hilo eneo, kuhakikisha kwamba mchezo huo mchafu anaueneza kwa wengine. Kwa maana nyingine anakuwa na washirika ambao na yeye atawaingiza kwenye mchezo huo. Lakini pia mabinti ambao wanaanza mchezo huu, hata kama alikuwa ni binti hajaolewa, maana ni ngumu sana kumkuta ameweza kuingia kwenye ndoa. Ndio unaweza kukuta miaka imeenda hana mtoto, lakini anakuambia kuzaa kwa kazi gani? Ni masumbufu hii dunia. Kuolewa kwa kazi gani? Najitosheleza mimi kama mimi. Kwa nini anakuwa ameingia kwenye mchezo huu? Sasa hatari iliyopo ni tayari kanisa hili lipo duniani, ujio wake unakuja kwa kasi sana na hali ni mbaya sana likapasika. Lakini tukisimama na Bwana wa majeshi, kila kitu kitakwenda kukaa sawa katika jina la nani? La Yesu Kristo. Nimekuwa kwenye maombi ya siku 120 kama ambavyo nilivyokuambia, na Mungu amekuwa akiniletea maono haya kanisa la Wasagaji na kuliambia kanisa, na ndio maana nimekuja kwako kuweza kukwambia. Tukiangalia kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, maandiko yanasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Yaani kuna wakati mwanadamu anakubali kwenye ufahamu wake kuwa na Mungu, lakini kuna wakati mwanadamu huyu huyu anakataa kuwa na Mungu kwenye ufahamu wa kwake. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 hapo utaona jinsi ambavyo Mungu baada ya kumuumba Adam na kisha akampatia msaidizi na akaacha katika bustani ya Eden, hawa watu walikuwa na ufahamu wa Mungu ndani yao. Adui anachokifanya kwenye maisha ya watu walio wengi ni kuhakikisha anaondoa ufahamu wa kimungu ndani ya mtu na kisha apande ufahamu wake. Sasa wako watu wengi wameanza vizuri na Mungu, lakini ikafika wakaanza kukataa kwenye ufahamu wao kuwa na Mungu, na hii imetokana na vitu vingi ambavyo wamekutana navyo vyenye ushawishi, aidha kwa kuvitazama na kujikuta wameingia wao wenyewe bila kuweza kujua, na ile jambo likaanza kuchukua hatua, na mwisho wa siku wakaanza kumkataa Mungu kupitia fahamu zao. Bwana Yesu sana. Na ndio maana leo duniani kote shetani anatengeneza mifumo mbalimbali, mifumo ya starehe, mifumo ya burudani, ni kuhakikisha kwamba mwanadamu kwenye ufahamu wake anamkataa Mungu, na kisha adui anapanda ufahamu wake ndani yake. Bwana Yesu sana. Haleluya. Kwa anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, katika fahamu zao. Inapofikia kuanza kumkataa Mungu katika fahamu zako, maana yake ni dalili ya kwamba adui tayari amekwisha kupenya ndani yako, na kuna kitu anachokipanda ndani ya mtu, wamekataa kwa fahamu zao. Nazungumza kwa habari ya ujio wa kanisa la wasagaji duniani. Napozungumza kwa habari ya kanisa la wasagaji, tuweza kujieleza vizuri, kwa sababu ndani yake hapa nakufundisha vitu ambavyo vitakusaidia, vitu ambavyo wewe ambaye ni kanisa uanze kuelewa. Ziko dalili mbalimbali ambazo zinaonekana. Wako watu ambao tayari wamekwisha kujiingiza, mambo ni hatari zaidi, lakini Mungu wa majeshi yuko mahali hapa kuweza kutusaidia. Anasema hapa, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mungu akawaacha. Dunia leo ambayo tunaishi hapa, watu wengi sana Mungu amekwisha kuwaacha. Amewaacha kwa sababu walikataa kwenye fahamu zao Mungu akae, wakatumia akili zao kuyafanya mambo, na Mungu naye akawaacha wayafanye mambo yasiyowapasa. Wanaishi kweli duniani, lakini wanafanya mambo yasiyowapasa. Wanalitaja jina la Bwana wa majeshi, lakini wanafanya mambo yasiyowapasa. Aidha wanaimba na kusimama madhabahuni, lakini wanafanya mambo yasiyowapasa, lakini pia mambo ambayo wanafanya kwa akili zao, na Mungu amewaacha. Unaweza ukawa mhubiri kama mimi, unaweza ukawa mtumishi kwa namna yoyote vile wa madhabahuni mwa Bwana, lakini ukawa unatembea katika kiwango ambacho umekwisha kumwacha Bwana. Umemwacha Bwana kwa fahamu zako, na Mungu naye amekuacha kwa sababu umekataa kuwa na Mungu kwenye akili zako. Kwa hiyo wako watu leo wanatumia akili zao, wanafanya mambo ya ovyo sana, na wakisimama wanataja jina la Bwana majeshi, lakini ukiangalia maisha kwao ni maisha ambayo yanakataa, ni maisha ambayo hayana ushuhuda. Kwa nini? Ndani yao adui amekwisha kuteki pesa raka pasika. Lakini tunaye Bwana wa majeshi, tunaye Bwana wa majeshi, na kama Bwana ameruhusu, maanake tujifunze ujumbe huu, na kama Bwana ameruhusu ya kwamba tuyaseme haya, ninaamini iko nguvu ya Mungu ya kwenda kubadilisha mambo. Rika pasika randa basika rabusika, na kila aliyezamishwa atakwenda kutolewa kwenye shimo hilo la usagaji, atakwenda kutolewa na Bwana atawasimamisha tena na kurudi kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tunaona mahali hapa katika bustani ya Edeni, adui alichopambana sana ni kukamata ufahamu, akacheza na ufahamu. Mungu aliwaambia mnaweza mkala matunda yote isipokuwa mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, msile. Adui akaja akacheza na akili, akacheza na ufahamu, maana yake akaflash kile ambacho Mungu alikiweka kwenye ufahamu wa watu, ya kwamba miti yote mnaweza mkala. Yeye akaja anawaambia mnaweza mkala na wala kufa mtakufa, lakini Bwana alisema mtakufa hakika mkila. Yeye anawaambia hamtakufa. Ndio dunia leo tulionayo. Viko vitu vingi ambavyo vinaendelea duniani na watu wanaambiwa ukifanya hiyo wala haipo, na Mungu anaona unajisaidia. Usipojisaidia Mungu naye atakusaidiaje? Kuna vitu vinavyoendelea ni hatari duniani. Ninaongea kwa habari ya ujio wa kanisa ama kanisa la wasagaji duniani ambalo linakuja kwa kasi sana. Haleluya. Sasa tuangalie jinsi ambavyo watu maarufu wanavyotumiwa na adui shetani kwenye maisha yao, wakati mwingine bila kujua, ama wakati mwingine wanajua wanachokifanya. Tuangalie, tutakwenda kuchambua. Naangalia watu maarufu, na especially kwa sababu nazungumza na kanisa maarufu ambao Bwana amewapa majina kwenye nchi hii, Mungu amewapa majina duniani, namna ambavyo wanatumiwa. Nazungumza kwa habari wahubiri ama watumishi wote wa madhabahuni ambavyo wanatumiwa na adui shetani, ama ambavyo adui anawateka na kujikuta wameingia na wamekuwa wanachama, na wameingia wamejikuta wameanza kufanya yale ambayo adui maana yake aliachilia kwao waweze kufanya. Nitakueleza mahali hapa. Tuangalie kwa mfano waimbaji, na nakwenda kuzungumzia waimbaji wa kike kwa sababu wanatumika sana kwenye hili eneo, wanatumika sana. Sasa kwa mfano, mtu huanza vizuri kabisa na Mungu, unakuta ameanza vizuri na Mungu, akiimba anaimba in spiritual, unasikia touching za Roho Mtakatifu kwenye nyimbo zake, anaimba mpaka unasikia nywele zinasisimka, anaimba mpaka unasikia uwepo unashuka, anaimba nyimbo ambazo unaona kabisa nyimbo ile haiwezi ikachezwa mahali popote ambapo pana giza, na kama itachezwa basi kuna mtu lazima aokoke, ama lazima mapepo yaibuke. Kuna watu duniani hapa wameanza vizuri, akiimba mpaka unasikia mguso ndani. Maanake unaweza ukanena Hata kama upo kwenye chombo cha usafiri, unaweza ukapaki gari ukaanza kunena, manake Roho wa Mungu anashuka. Unaiona nyimbo ina mafuta ya Roho Mtakatifu. Lakini leo kuta watu wanaimba ni nyimbo kavu kavu kabisa, kuna touching ya Roho Mtakatifu hapo, ni kavu, nyimbo kavu, kuna upako. Unajiuliza nini hii? Unauliza wakati mwingine mtu alianza yale akiwa na upako, anointing, unaiona kabisa Mungu, ile flow ya Mungu unaiona, touch ya Mungu unaiona ndani, lakini unashangaa ghafla mafuta yanaanza kutoweka. Kwa hiyo mtu anaanza vizuri, umaarufu na mafanikio yanapokuja sasa, Mungu anamuinua mtu. Mungu akisha kuinua, lazima jina lako utalikuza, maarufu utakuwepo ndani yako. Kinachofuatia hapa baada ya umaarufu sasa, jina limekuwa, ufalme wa giza huanza kufuatilia mtu na kutaka kumtumia, kwa sababu anajua kabisa huyu mtu kama tampata, ana wafuasi wengi sana nyuma yake, kuna watu wanaomfuatilia sana. Kwa hiyo tukimpata huyu, maanake ufalme utakuwa tayari na faida. Kinachotokea ni nini hapo? Kinachotokea hapo tunaanza kukiona hapo ni kwamba, tunachoanza kukiona mahali hapo ni kwamba huyu mtu anaanza kutafutwa na ufalme wa giza ama mpinga Kristo, anaanza kutafutwa kwa nguvu zote, anaanza kutafutwa, hatawindwa kwa kila namna, atatafutwa kwa kila namna, kwa fedha, kwa kila siri unayoijua ambayo huyu mtu lazima apatikane na aingizwe kwenye mfumo. Na wakati mwingine ataanza kuingizwa kwenye mfumo bila kujua, ama wakati mwingine ataingizwa kwenye mfumo kwa kuambiwa na kujua. Rakapasika randabasika rabasika. Na wengine nyota zao zimeonekana kabisa kwamba huyu mtu ana nyota, na hata kabla hajawa maarufu amefuatwa, anaambiwa kabisa unachelewa ili upige hatua, na kuna wenzako ambao unaona wamepiga hatua leo, maanake wamo ndani ya mfumo. Anaweza akafuatwa mtu bado ndo anainuka tu, aingizwe kwenye mfumo ambao maisha yake maanake unashangaa anabadilika, yanakuwa ni ya gharama, yanakuwa ni tajiri. Siongelei utajiri ni mbaya, hapana. Bwana anasema ni Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Mungu anataka tuwe na utajiri, lakini katika misingi ya kwake. Sasa ataanza kutafutwa aingizwe kwenye ufalme huo kwa kufuatwa live. Unaweza kufuatwa, unaambiwa live, uingizwe kwenye mfumo huo. Miongoni mwa watu ambao utatikisa hii dunia. Huduma ya kwako itakuwa na wafuasi wengi sana, utafuata, lakini ndani yake kuna mpango wa mpinga Kristo, kuna mpango wa ufalme wa giza ndani yake. Sasa akigoma, wanapomtumia, akigoma live, atatumiwa kualikwa katika mialiko mbalimbali. Ataanza kupokea mialiko ya nchi kabisa, hajawahi kutoka kwenye nchi yake, anaanza kutoka kwenda nchi za watu huko mbali huko, kwa kulipwa fedha nyingi sana, tena keshi. Pigwa keshi, unapigwa fedha ambayo hujawahi kuishika, hujawahi kuishika. Ukiona fedha mpaka mwenyewe unasema nawezaje kuiacha hii? Nawezaje kuiacha fedha hii? Kwa mfano, naanzaje kuiacha fedha hii? Kwa mtu anapigwa fedha ndefu sana ambayo kimsingi hawezi kuiacha. Kinachotokea hapo, akishachukua fedha hii, maandalio tiketi ya ndege, atakwenda mpaka nchi husika, atalipa fedha nyingi sana. Akifika huko atafanya huduma, na mara nyingi huduma hizi zinakuwa sio makanisani, wakati mwingine kwa maandalio ukumbi tu fulani, tahudumia hapo watu wenye fedha zao, na kula na kunywa, wanafurahia hapo. Wewe umeshakuwa mgeni kwenye nchi ya watu, manake unawaangalia hao wenyeji wako ndio wanaokuongoza. Utafanya huduma, majira ya kulala atafika, utapelekwa kwenye nyumba tu kubwa ya kifahari, kitanda ni cha ajabu, kinakubembeleza hata kabla hujalala.
Yaani utaona ufahari, utatembelea gari ya kifahari, unabebwa kwa heshima zote, lakini kumbe unawindwa wapande hiyo roho, waiachilie. Na hiyo roho inapopandwa ndani ya mtu atarudi nayo kwenye nchi. Na kisha rudi nayo kwenye nchi anaotokea, maana yake tayari ataanza kufanya hayo hayo yaliyopandwa huko. Kwa hiyo ikifika anafikishiwa aidha kwa mwenyeji mmoja ambaye ni mwanamke aliyefanikiwa kabisa, kafanikiwa kimaisha, nyumba ya kifahari, fedha kwake sio tatizo, madola mpaka kwenye chumba anacholala, unaona madola, fedha nyingi sana, ufahari mwingi sana. Lakini ufahari huu unamuinda mtu mmoja, ufahari huu unamuinda mtu mmoja ambaye aingizwe kwenye mfumo wa kishetani, ingizwe katika mfumo wa mpinga Kristo. Kwa mtafika mahali anakuambia, bwana, niko hapa, yamkini kabisa sina mume, maisha yangu ni haya, maisha yangu ni haya. Unaangalia maisha anayoishi, maisha ya gharama sana, nyumba kubwa sana. Anakuambia tutalala wote, mtumishi wa Mungu. Wakati unaitwa mtumishi wa Mungu, nipate na neema ulionayo. Hakuna cha neema nilionayo. Anataka apande kitu ndani yako. Ingia kitandani pale, na pembezwa ya kitanda, kitanda cha kifahari ambacho hujawahi kukiona. Nalala mahali ambapo mpaka unajiuliza hivi, kumbe duniani hapa kuna watu ambao wanaenjoy sana. Na kuwepo hapo, talala. Talala. Usiku unashangaa tayari unaanza kupapaswa na mwanamke mwenzako. Kupapasa, anakueleza dhamira yake kwamba tufanye hivyo, wala haina shida. Hiyo ni maisha ambayo mimi naishi hivyo, lakini pia nimependa, na kama utanikubalia manake nitakupa 1 2 3. Hebu naomba uwe sehemu ya maisha yangu, haina shida. Ndugu yangu, upo kwenye nchi ya kigeni, upo kwenye nyumba ya mtu, nchi ya kigeni, huwezi ukafanya chochote, huwezi ukapiga simu polisi. Huko mahali pale umeingia kwenye 18, hujafanya tu. Wengi wamejikuta hivi, wameingia kwenye mtego tayari, anajikuta anafanya, atapewa fedha nyingi sana, anajikuta ameingia kwenye mfumo. Na wengi pia wamejikuta tayari wamekwisha kufanyika kuwa wake. Ni mtumishi kwa maana ya mtumishi kwa umbo la nje, lakini tayari ameingizwa kwenye mfumo. Wako wameolewa kwenye manchi ya watu. Shapata mialiko kama hii, unaanza kuona ni mtu wa kutoka tu mara kwa mara arudi kwenye ile nchi, kwani tayari ameingizwa kwenye mfumo na tayari pengine kashafanywa kuwa mke wa mtu fulani. Kwenda kula naishi maisha ya usagaji, ile leo inaingia. Kama amekaa, kama amealikwa, alipewa mwezi mmoja wa kuwepo kule, mpaka mwezi mmoja ukaisha, anarudi, tayari ile sumu ya roho ya usagaji imekwisha ingia ndani yake. Akifika kwenye nchi ya kwake, nchi mama, tayari ile roho imeingia ndani, naye pia manake mwili unapata msisimko wa kuwa na mtu wa namna hiyo. Kwa kama naye pia atatafuta kwanza ana fedha, utamwambia nini? Kwa hiyo utamwona anatumika, lakini tayari ndani yake ataanza kuishi maisha hayo. Kuna kitu kilipandwa. Na kama ana mume ataanza kufanya kwa siri, atakuwa na mtu wa jinsia kwake, na mwisho wa siku atajikuta ameachika tu. Roho ilipandwa ndani, maisha yanabadilika. Kwa nini? Tayari ni mke wa mtu, ameolewa na mwanaume na mtu ambaye mwenye jinsia kwake. Dola zinasoma kwenye akaunti yake, fedha zinasoma kwenye akaunti yake, anaanza kuishi maisha ya gharama. Wakati mwingine mwanaume ambaye alikuwa naye ameshamzidi kiwango cha fedha, je, lazima iduke ndani, lazima ifikie mahali aombe talaka, kwa sababu roho ya kucontrol, roho ya kuongozwa na mume wake, yani mume wake kumcontrol, inafikia mahali anakataa. Kwa nini? Ile roho iliyoingia ndani yake.
Imeingia ndani yake, inamtafuna. Ndivyo ambavyo inatendeka hapa, ndivyo ambavyo inatokea mahali hapa. Bwana akaniagiza ya kwamba zungumza na kanisa langu, niambie kanisa langu, maana nisema ya kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. So Bwana ameniagiza kwako, maana yake kila malango ya kuzimu na kila msingi wote adui anaotaka kujenga juu ya kanisa la Bwana, rika pasika la bosika, na hata kama umejengwa na hizo roho ziko ndani ya watu, ninaamini kwa mafundisho haya na maombi haya, kila kilichopandwa kitakwenda kuachia, kitakwenda kuachia, kitakwenda kuachia, na utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ndivyo ambavyo adui anapanda ndani ya watu. Uharibifu umekuwa mkubwa kuliko maelezo, mabaya yanatendeka sana kuliko maelezo. Tunamtaka Mungu atusaidie, tunamtaka Mungu atusaidie, tunamtaka Mungu atusaidie. Tunahitaji kizazi chetu kiwe salama, tunahitaji nchi iwe salama, tunahitaji mkono wa Bwana uendelee kutembea, tunahitaji tuone watu wakidumu mahali ambapo ni salama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka tuifanye kazi hii mimi na wewe, nataka nihubiri mimi na wewe. Unanitazama duniani kote, kokote kule uliko, nataka tuifanye kazi hii mimi na wewe ya kuweza kuhakikisha mpinga Kristo aliyeingia ndani ya kanisa la Bwana na kuharibu uzao wa Bwana anang'oka, anang'oka. Unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba za simu hizo unazoziona hapo kusapoti huduma hii, lakini pia hakikisha una share ujumbe huu uende kwa kila mtu. Hii ni sehemu ya kwanza, tutakuwa na mwendelezo na mpaka utaweza kuelewa hivi vitu vilivyo, na kisha Mungu na mimi atalisaidia kanisa ambalo na mimi na wewe, na kisha atamuona Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shalom, shalom.